Mswahili.
Wakati mwingine huwa anapata bahati tu na Mwenyezi Mungu ananiwezesha kuweza kukutana na vitu ambavyo huenda vingebaki kwenye nyumba za kumbukumbu na zisijulikane nani amezileta. Nimekuwa nikisafiri maeneo mbalimbali. Mara mwisho nadhani nilikuwa Bagamoyo, nikiviona visima na majengo ya kale ambayo ndugu zetu walikuja huku eti kufanya biashara. Mtu hauzwi. Lakini moja kati ya vifaa ambavyo nimekipata sasa katika maeneo ya Uswahilini, nitakuja kueleza hapa. Mjerumani akitajwa, huyu ni Bashiru, rafiki yangu sana. Nimekuwa nikiongea naye mambo mengi mno kuhusiana na kifaa ambacho yeye ameamua kukileta kwangu, na hapa kusudio ni moja tu,
Mswahili.
na hapa anatajwa Mheshimiwa Waziri wa Maliasili, Dr. Pindi Chana. Bashiri anakutafuta. Anakutafutia nini? Sikiliza habari hii. Bashiri, mambo vipi?
Salama kabisa.
Mzima kabisa.
Salama kabisa.
Morogoro moja hii.
Kabisa.
Umefunga safari mpaka Dar es Salaam kuja kuongea na Waswahili na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wizara yake inayohusika na maliasili kwenye kitengo cha malikale. Bana, huyu ni Mswahili mwenzetu. Bashiru, wewe unayo redio na redio ile ni ya ajabu sana mimi ulivyonionyesha pale wakati tunawasiliana. Redio ile ulipata wapi?
Ya historia ya radio nilipata mkoa wa Njombe.
Mwaka gani?
Ya mpaka sasa hivi inaweza ikawa inachukua almost kama miaka 8 imepita toka nimeanza kuwa nayo.
Umeitunza hiyo.
Kwa hiyo niliipenda kwa sababu niligundua kwamba ni redio ya zamani na binafsi huwa napenda sana vitu vya zamani. Ya, kwa hiyo pia ilinipelekea kuamua kuichukua ile redio na kuamua kuitunza mpaka hivi leo. Ya, na mi hata ukienda katika miziki, napenda sana miziki ya zamani. Hata ukichukua simu yangu ukiangalia nyimbo nilizonazo, kama ni Bongo Flava basi nakuwa na zile za nyuma, amini kwamba kuanzia 2008 kushuka.
Kurudi nyuma.
Ya, lakini
Nini kilichokuvutia kwenye hiyo redio? Kwa sababu redio zipo nyingi siku hizi.
redio ile kikubwa zaidi kilichonivutia na ndicho ambacho mimi niliamua kuitunza ile redio ni kwamba ile redio kwanza mimi mwenyewe ilinipa maajabu kwa sababu niliona nimekutana na kitu cha ajabu sana katika maisha yangu, kwa sababu tumezoea kwamba redio zote lazima itumie umeme au betri. Lakini sasa cha ajabu ile redio haitumii umeme wala haitumii betri.
Betri.
Yeah. Ila sasa nilikoipata nijaribu kukaa na baadhi ya wanaoijua vizuri, ilionekana kwamba kwa sababu ni ya muda mrefu, kwa hiyo kuna mapungufu ya vitu fulani ambavyo vile vitu ni vidogo sana, lakini katika redio ni vikubwa. Yani ilipungua, kuna pini ambazo zile pini ndo huwa zinasaidia lile nani drum ya redio inavyozunguka, kwa hiyo kutengeneza sound, yani kutoa sound. Kwa hiyo kuna kitu kidogo sana ambacho kilipungua, ni kama kapini hivi. Ambapo mimi mwenyewe nilitamani sana kwamba niione ikiwa inafanya kazi. Lakini sasa nilishindwa kwa sababu ya kukosekana kwa hivyo vipini.
Na sawa ya zamani, na wewe imekushangaza itumii betri wala itumii umeme. Zipo miaka hii za kujaza hivi, unajaza ile. Utofauti wake hasa mwingine ya zamani ya imetengenezwa Tanzania, imetengenezwa nje ya Tanzania, ama kwa wewe ulivyoiona redio ile, mimi kila nikiangalia pale kwenye picha nimeshindwa kuelewa bana wewe. Redio ile ni ya wapi?
Ile redio haijatengenezwa Tanzania, ila tu ni kwamba kwa sasa iseme imepatikana Tanzania. Na kama ukifuatilia historia, manake sisi tuna historia ya kutawaliwa na Wajerumani. Kwa hiyo nafikiri Wajerumani wakati wanakuja kututawala Pia waliweza kuja na baadhi ya vitu na ambavyo vingine vimebaki kuwa ni kama historia katika nchi yetu. Kwa hiyo hata hii redio na yenyewe pia ni kama historia fulani katika nchi yetu ya kwamba kuna watu walitutawala ambao ni Wajerumani na waliacha baadhi ya vitu. Na ni kweli kuna baadhi ya watu huwa wanatafuta sana vitu vya Wajerumani kwa kuhitaji kuvinunua. Umeona, lakini sasa binafsi waga nashindwa kuelewa, najua kwamba wanavihitaji, kwamba labda wanaenda kuna vitu, labda kuna vitu wanakuwa wanavihitaji kutoka kwenye vile vifaa wanavyovitafuta. Lakini sasa binafsi nikaona hapana, ile redio acha niitunze tu. Kwa kipindi hicho sikuwa tayari kusema kuiuza au kuifanyia jambo lolote lile.
Kwa hiyo ulikuta nyumbani tu kwa mtu kaiweka nje, ama ulikuta kwa mzee wa makamo, kwa kijana?
Hapana, niliikuta kwa mzee, na ni mzee tu mtu mzima sana. Sidhani kama sasa hivi atakuwa yuko hai, lakini yeye ndo aliyeniuzia hiyo redio.
Alikuzia shilingi ngapi?
Kipindi hicho ilikuwa kama 300,000 ambapo mimi nilinunua kwake. Sasa na mimi niliamini kwamba kitu kilichonipelekea hata kuichukua ni ile tu ile dhana ya kuona kwamba kitu cha kale. Unajua vitu vya kale vilikuwa vina mantiki sana kuliko vitu vya sasa hivi. Kwa hiyo sasa ile mantiki ya kusema kitu cha kale ndio hicho kikanipa hamasa kubwa ya kusema okay, hii redio ngoja niichukue. Na nashukuru tu yule mzee naye alikuwa yuko tayari kunipa, na uzuri sikumpa hela zote kwa mara moja, nilikuwa nikimpa kidogo kidogo. Kwa sababu kipindi hicho na mimi nilikuwa nafanya fanya shughuli zangu huko huko Njombe.
Ndio kaichukua toka Njombe ukaja nayo Morogoro.
Ya, nilikuwa nikaa niko nao na naendelea kuitunza mpaka hivi leo.
Nimewahi kusikia kuna watu wanataka kuinunua kwako. Ni kweli?
Kusema kuinunua, yani hao wanunuzi kabisa kabisa mimi sikubahatika kukutana nao. Ila kuna mtu ambaye aliniambia angeweza kunifanyia connection na watu ambao wanaweza wakainunua kama nitahitaji. Kwa sababu yule mtu naye alishangaa, alivyokuja kuiona alishangaa akasema hii redio mbona kuna watu walikuwa wanaitafuta redio kama hii ya Mjerumani. Kwa hiyo unaonaje nikuunganishie hao watu? Sasa yule mtu akanambia hao watu bwana walikuwa wanataka wape, wanataka wanunue kwa milioni kama 15. Ila akanambia wewe nitakupa 12, mimi nitachukua 3. Sasa kwa kipindi hicho mimi nikawaza nikaona sasa kama kifaa kama hiki ambacho leo hii mtu anakwambia kiwepesi tu kwamba labda mtu atatoa 15. Kwa hiyo nikaamini kwamba inawezekana labda kuna ongezeko kubwa. Kwa hiyo mimi nikaona hapana, kwa sasa hivi kwanza siko tayari kufanya hicho kitu. Kwa hiyo sikutaka kudeal habari ya kusema kuwafuatilia watu, basi nikawa nimeachana nao.
Kwa sababu kusema ukweli kutoka 300,000 mpaka milioni 15 hata mimi mwenyewe ningeruka kimanga. Iko wapi
Nini?
hiyo radio?
Redio ipo. Yeah.
Hebu niione bwana. Hebu niione. Nini sasa dhumuni yako ya kuja nayo kwangu?
Dhumuni kubwa ni kwamba nafahamu zimeshapita awamu nyingi. Kuna awamu ya kwanza, ya pili, mpaka sasa tuko awamu ya sita. Awamu ya sita chini ya mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Nafikiri tunaona namna ambavyo anavyofanya harakati zake katika kutupambania sisi kama Watanzania. Inafunguka hivi. Hapo hapo.
Mimi na mbishi mbishi.
Saidie. Kwa hiyo inatoka.
Okay. Jamani.
Hii lazima itakuwa ndio. Yeah. Unaona bwana? Ulikuwa unasema?
Sasa katika kuthamini mchango wa Mheshimiwa Rais, namna ambavyo anavyopambana, na Mheshimiwa Rais alikuwa ameahidi kwamba atajenga chuo kikubwa cha IT. Kwa hiyo sasa mimi nikaona kwamba kwa sababu vizazi vinapita, unaona, na kuna watu wengine yawezekana hawajui kitu kama hiki, au maisha ya baadaye watu wanaweza wasielewe kwamba kumbe zamani kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa havitumii umeme wala betri, lakini vilikuwa vinaishi. Umeona, kama sehemu ya burudani kwa watu. Lakini sasa nikaona kumbe sasa kuna haja hili watu watambue kwamba teknolojia hii ipo, na ikiwezekana hata hao watu ambao watakuwa wanapata elimu katika hicho chuo wanaweza wakaitumia vitu hivi kama mfano katika kubuni na wenyewe vitu vingine ambavyo yani kuondokana na ile dhana ya kuamini kwamba kifaa chochote lazima kitumie umeme au betri.
Hii player hii. Zamani sisi tulikuwa tunaita player hii. Sisi enzi zetu.
Hiyo yenyewe jina yake halisi inaitwa ni gramophone.
Gramophone.
Yeah.
Hii radio ndio inavyoitwa.
Na teknolojia hii imegundulika mwaka 1800 kama na 86.
1886.
Yeah.
Mbona nzito sana? Ndani kuna nini?
Mimi mwenyewe waga inanipa najiulizaga kwamba kwa nini inakuwa nzito kiasi hiki. Hii sasa haingii hivyo.
Au huku?
Ni hivyo.
Hivi?
Sasa hii ina kwa mfano hivyo vipini ambavyo nakwambia ndio huwa vinakaa hapa.
Ndio umu. Ndio kama hivi.
Ambavyo mfano wake ni kama hivi sasa hivi naona vimeliwa liwa kidogo na kutu. Kwa hiyo ni sehemu ya kutunzia hivyo vipini, ambapo hii inapofanya kazi huwa inakuja hapa hivi.
Alafu hivi vipindi ndio vinagusa hivi.
Hivi vipini ndio vinakuja vinagusa hii nani CD.
Kwa hivi. Mbona hivi ndio inakaa vizuri kuliko vile ulivyokuwa unanielekeza. Ushafungua ndani huko ukaona kuna nini?
Hapana. Sija kufungua.
Muda wote umekaa naye.
Labda kama ukitaka tufungue. Hapa mimi niliweka tu na kwanza nilikuwa sina hata habari nayo.
Sikia mambo? Oh, mbona kuna mtambo. Ushawahi na wewe kuijaza hivyo ukasikia hivyo nilivyofanya mimi?
Ya, kuna kipindi nilishawahi kuijaribu na nikajaribu kuplay humu, ikawa ina hii sahani na inazunguka.
Inazunguka.
Kwa sababu ina gia zake na breki hapa na gia zake kama hizi zote ni gia. Hii hapa ni kwa ajili ya ile miziki kama unataka iende taratibu, hapa kawaida, afu huku ni haraka. Ina maana ina sehemu kama tatu: sehemu ya kawaida, sehemu ya taratibu sana na sehemu ya haraka.
Mjerumani huyu. Kwa hiyo wewe unataka hii ipelekwe wizarani.
Ya, mimi niliona hivyo kwa sababu niliona kwa mfano kama kule nilikokuwepo Wakenya, hususani Wakenya wengi sana waga wanaenda kule hasa Njombe kule wananunua, kuna zile pasi za zamani zile wanazitafuta wanaenda nazo huko kwao, na kuna baadhi ya vitu kule, yani tuseme vitu vingi vingi tu ambavyo huwa wanavitafuta waende navyo kwao. Sasa ukiangalia nchi yetu sisi, yani hawana hayo mambo ya kusema labda kama kutunza kumbukumbu kama hizi. Sidhani kama wana hata hiyo wizara husika huwa wanatafuta vitu vya zamani kama hivi kwa ajili ya kuvitunza kwa ajili ya vizazi vinavyokuja kama elimu.
Vijavyo.
Kwa hiyo
Kwa sababu mimi mwenyewe hapa mshamba ujue.
sasa hii pia mimi natoa hata wito kwa serikali, ina maana sasa wangekaa chini kama hiyo makumbusho, wangeangalia kwamba waone sasa haja Ya kuwa na baadhi ya vitu vile ambavyo ni vya zamani ambavyo vikawa ni kama kumbukumbu kwa ajili ya wenzetu watakao kuja baadaye, kwa sababu kumbukumbu ni nzuri. Unapokuwa na kitu kama hiki, watakao kuja mbele, watakao kuja mbeleni wana uwezo wa kujua moja kwa moja kwamba kumbe wenzetu walikuwaga na vitu vya mfumo huu, kwa kumbe sisi tunaweza tukafanya kwa namna nyingine, au wakatengeneza vitu ambavyo kwa kufuata tu mifano kama hii.
Mswahili.
Hamna madini humu maka Wajerumani bwana.
Hapo sijajua sasa. Sijajua, ila naweza nikasema kwamba yawezekana, kwa sababu ukiangalia kama redio imetengenezwa mwaka 1800, leo hii mpaka unaona kama unavyoiona hivyo haina kutu. Kwa hiyo yawezekana, kwa sababu kitu chochote ambacho ni cha chuma kwa muda huo lazima tu kingekuwa
Tufungue nini mwanangu?
kimepata kutu. Wewe tu. Ni wewe.
Naweza ukaichukua hapo tukaenda kupeleka serikalini hapo.
Ikawa bomu.
Sio bomu.
Ikalipuka.
Sio kalipuka.
Ikawa nani? Tukawa tumepeleka hela.
Tukabaki nani tulishikaga. Halo, hamna bisibisi hapa? Hamna bisibisi? Hii bwana hii. Sawa. Mimi bwana nitakwambia ukweli. Tampelekea waziri. Wewe unataka imfikie Mheshimiwa Dr. Pindi Chana, waziri wa maliasili. Hii itamfikia. Lakini unipe ruhusa mama, kwanza tuangalie humu ndani kuna nini.
Sawa, haina shida.
Tujiridhishe.
Hiyo haina shida. Haina shida.
Fungue hapa. Yakobo, una bisibisi? Yakobo angalia vizuri. Fungue hapa flat. Hapa, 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 hapa na hapa. Tuone. Unaweza kukuta kuna kidonge kimoja cha dhahabu ndio kinasaidia ijinyonge. Haya mambo haya bwana. Mimi bwana nikupongeze sana. Kusema ukweli mimi bwana Waswahili nawapendaga kitu hicho tu kimoja. Kwamba Waswahili bwana kwanza wanajua kutunza. Mimi nilijua kisanduku cha nyoka ujue hiki. Kumbe radio inafungaje?
Inafunga.
Ngoja kwanza tusitumie nguvu. Hii najua inaweza kawa yako, lakini leo kwa sababu ushaamua iende kwa wizara, ikawa ya wizara. Unaona? Hapo ndio ishashuka. Hii inatakiwa ipande. Wana maneno. Hey. Maana bwana kitu Mjerumani huyu hapa. Na kizito. Hapo kwenye uzito hapa ndio itabidi nione namna. Hatutoiharibu ila tutajiridhisha ndugu yangu Bashiri. Kwa nini tulitaka kupewa milioni 15 moja? Hao waliotaka kutupa milioni 15 wanatafuta nini humu inside, humu ndani? Mbili. Lakini mwisho wa siku hii inaweza kawakopa hii. Au unaona bwana? Bashiri wewe. Kile mwisho wa siku hii ni zawadi Bashiru ameitoa kwa Watanzania wenzie, hususan wizara yetu ya maliasili ifanyie utafiti na kuweka pale makumbusho yetu ya taifa, ijengee kibanda. Redio hii ya Mjerumani iliyopatikana Iringa, mwaka gani Iringa?
Mpaka sasa hivi kama hii 2002, kutoa miaka 8 nyuma ni kama na 14 hivi.
2014. Redio hii iliyopatikana Iringa, eneo gani Iringa?
Njombe, mkoa wa Njombe.
Njombe. Naandika pale. Redio hii iliyopatikana Njombe mwaka 2014 na kijana anayetambulika, jina lako kamili?
Bashiri nani?
Bashiri Lucas Sanga
Ile kijana inatambulika Bashiri Lucas Sanga. Imetengenezwa mwaka 1886.
86. Na hizi nilivyojaribu kufuatilia ina matoleo kama mawili, matoleo mawili matatu.
Chombo. Yeah.
Ila kuna toleo la kwanza ndo ambalo ndo hili ambalo hii nani yake ya nje ni mbao. Alafu kuna toleo la pili ambalo nani yake ya nje ni plastiki. Kwa hiyo kuna mtu niishe kukutana nayo anayo na mpaka leo namtambua, anayo kama hii, lakini yeye la nje ni plastiki. Kwa hiyo wakati tunaonesheana ni mzee sana mpaka sasa hivi. Ila wakati tunaonesheana sasa habari za hii redio, kwa hiyo alivyofika hii ya kwangu akaipa saluti. Akasema hii ni ya Mjerumani mwenyewe kabisa, toleo la kwanza. Ila yeye anayo na yeye mpaka leo, lakini yeye ya kwake ni toleo la pili na ni jumba lake ni plastiki, yupo Njombe.
Yuko wapi? Na yeye yuko Njombe. Na mna mawasiliano mpaka leo.
Nawasiliana hata namba yake ninayo.
Bwana producer, inabidi na Njombe tukaiona hiyo nyingine bwana. Hiyo inalia hiyo ya Njombe.
Sina hakika sana, labda mpaka nifanye mawasiliano naye.
Unadhani vitu vya kale kama hivi nje ya kutumika kama somo, lakini nje ya kutumika kama kumbukumbu, huku mikoani viko kiasi vya kutosha hivi? Wizara hasa ya mambo kale inaweza ikavikusanya tukapata kuwaelimisha watoto wetu kwa namna ambavyo wao wametembea mikoani.
Vipo vingi, vitu vya kale viko vingi, na ndio maana nikasema labda tu wizara yetu kupitia makumbusho ifike sehemu tu ijitathmini kwamba kama wanasema wao ni makumbusho, ina maana haya ndo makumbusho yenyewe. Yani unaposema makumbusho maanake ndo vitu vya kale kama hizi. Sasa vitu hivi na maana sawa sio teknolojia yetu, lakini Mjerumani alivileta kwetu. Alivileta kwetu alivyokuja kututawala. Ina maana sasa vitu hivi maana
Ukiandika pale redio ya Mjerumani, Wajerumani wenyewe wakija kwenye Royal Tour ujue lazima waicheki. Alafu akatokea babu mmoja Kijerumani ujue akataka kutoa ajenge shule ujue apewe hii.
kwamba hata kwa sababu unakuta hivi hii, kwa mfano hii redio ina maana mpaka sasa hivi haziendelee kutengenezwa. Hazitengenezwi tena. Na maana teknolojia ilishapita. Sasa kama ilishapita, ina maana hata wao wenyewe Wajerumani wao kwao pia ni kumbukumbu. Umeona? Kwa hiyo wanaweza sisi walituachia, na maana walivileta kwetu wakatuachia. Kwa hiyo na sisi inabidi tuvitunze kama kumbukumbu kwa ajili ya wenzetu wa baadaye.
Nafikiri idara ya Malikale kuna haja sasa ya kutembea mikoani kwa dhati kabisa na kuwatafuta wazee wakongwe sana ambao walikuwepo mikoani, na ufanye namna ya kipekee kabisa kukusanya vitu vya aina mbalimbali ambavyo viko huko vitavyokuja kuwasaidia vijana wetu. Mimi naigawa mia nusu kwa nusu soon hivi karibuni tu, lakini hiki chombo nilikuwa sijawahi kukiona. Dhumuni lako ni kuikabidhi Wizara ya Maliasili.
Ya lengo tu ikae huko kama, yani niliona tu isije ikapotea kwa ajili ya kizazi, kwa sababu mimi naipenda nchi yangu kama mzalendo. Kwa hiyo nikaona nikisema ni nani kwamba mpaka naitunza leo hii Bwana Zembwela, hiyo ni uzalendo tayari.
Hapo kwenye uzalendo hapo. Miaka 8.
Na maana ningekuwa kama nahitaji kuiuza, inawezekana ningekuwa nimeshaiweka sokoni.
Mswahili.
Hii ni redio ya Mjerumani ya mwaka 1800, sio 1900. 1800. Sasa hivi si 2022. Alafu ikafikia 1900. Sasa hivi 20. 1800. Mwambieni Mheshimiwa Waziri, Mswahili ana zawadi yako ya kizalendo kwa ajili ya kumbukumbu kwa Tanzania. Maneno mawili kwa Tanzania mzalendo. Nini ungependa kuambia?
Mimi ningependa tu kuwaambia Watanzania wote kwamba vitu kama hivi ni mali. Sasa wasipende tu kuviuza ovyo ovyo, kwamba kwa wale watu ambao wanatoka kama wageni wanakuja kuvinunua kwetu, manake mtu anapokuja kununua kitu kwako, market yale ameshaona hicho kitu kwake kina faida. Sasa na sisi tutunze hivi vitu kama faida kwa nchi yetu, unaona. Kwa hiyo kama ni serikali, ina maana ijaribu kukaa iangalie kama kuna wanaona kuna haja sasa ya kutunza kumbukumbu kama hizi, Ni bora wakawatafuta hata wale watu, hata kama najua kuna wengine, kwa sababu mtu anaweza akaenda kule akatangaziwa hela, alafu serikali ikataka labda hicho kitu ichukue bure. Kwa hiyo hilo nalo linaweza likawa pia ni tatizo. Kwa hiyo sasa ni bora hata serikali kama itatumia hata gharama kuvichukua vitu kama hivi na kuvitunza, kwa sababu ni faida kubwa. Kama hivi babu ulikuwa huijui, hujawahi kuiona maana yake, lakini leo hii umebahatika umeiona. Yamkini labda Mungu angekuchukua usingeweza kuiona, lakini Mungu amekupa uhai na uhai umekuwa mrefu mpaka leo umebahatika kuiona. Kwa hiyo na kuna mwingine hajawahi kuiona wala hajawahi kuisikia wala hajui lolote. Kwa hiyo najua kwake pia itakuwa ni faida.
Sasa mimi ni nani sasa? Nisimshukuru mmoja kati ya Tanzania wa kizalendo kabisa akitokea Morogoro na shughuli zake, lakini amepanda gari na amekuja mahala hapa nilipo kuja kuikabidhi redio hii ya Mjerumani ya mwaka 1800 huko, kupitia kwangu niweze kuikabidhi wizara inayohusika. Nimtake tu kwa nafasi iwe katibu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, wasaidizi wa Mheshimiwa Dr. Pindi Chana. Mimi ninayo hii, mnitafute, niko Wasafi hapa. Kipindi kinaitwa Mswahili, mimi naitwa Zembwela. Tutakuja kukutana tena na tena kuyafanya mengi mazuri zaidi. Nimshukuru sana mzalendo na niwashukuru sana wazalendo wengine. Kama una kitu chochote cha kale nitafute. Chochote cha kale. Tunalo group letu na ninamiliki ile group la Mswahili. Nitakutajia namba, utaiona kwenye TV hapo. Lakini pia kuna namba ya producer pia nitakuwekea hapo kwenye page yangu ya Instagram. Huwa na posti mambo mengi sana yanayohusu kipindi hiki cha Mswahili. Nitaweka namba ya producer wangu. Kama una kifaa chochote cha kizamani ambacho ungependa Watanzania wajifunze, kiliachwa na hawa ambao walikuja hapa na wakaondoka, basi utafanya kama Mtanzania Bashir. Bashir, mimi nakushukuru sana bwana.
Asante.
Asante sana, shukrani sana kwa muda wako, shukrani sana kwa kutunza hili. Ni kuahidi pasina shaka, chembe ya shaka, redio hii itafika kwa Mheshimiwa Waziri wa Maliasili.
Sawa sawa.
Iwe mvua, iwe jua, iwe mwanga, iwe kiza, kweli ni fimbo ya mwovu.
Sawa. Sawa.
Mimi nishukuru sana, asante. Jumatatu nyingine na yenyewe ni siku.
Mswahili.